Ndugu zangu, leo tuna kajambo kidogo tushirikishane, baada ya pita pita za hapa na pale kujifunza mambo fulani ambayo huwa nayaona ambayo ni changamoto kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo tunapenda tujifunze kuchukuliana sehemu tunazowajibika katika utumishi na kushauriana kwa wema zaidi ili kufanikisha malengo ya pale ambapo tunawajibika. Wakati mwingine kuna mambo mengine yanatokea, unaweza kusema haya mambo yanatokea kwa sababu gani? Utoto, mazoea, Ni tabia, ni asilia ya mtu anapotoka, Au ni nini kilichopo ndani yetu? Kuna tabia ya aina ya watu, ameingia sehemu yoyote, hata hajaweza kustadi mazingira yakoje, tayari kwa sababu amekuja na ni mjuvi wa kitu fulani, ameshaanza kukosoa bila hata ya kuuliza. Penda kujifunza, kama uelewi kitu uliza. Wakati mwingine tunapoteza sifa za kuonekana au kuwa watu bora kwa sababu ya kukurupuka baadhi ya mambo. Kuna mwingine tu tumeona hata kiongozi labda leo amechaguliwa leo tayari ashatoa sababu 200. Sababu lukuki kwamba mimi moja, mimi mbili, mimi huyu hafai, huyu wa nini. Wewe unafaa? Alikwambia wewe unafaa nani? Alikwambia unajua kuliko wengine nani? Ni imani yako tu, au kwa sababu labda kuna kitu fulani ulichonacho, labda unafeel labda unaweza kupeleka. Hapana. Maisha yote ambayo tunaishi sisi ni fumbo la Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kama unafanya unafikiri ni nguvu zako, ipo siku nguvu zako hutaziona ni kitu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana fumbo lake ambalo anakuruhusu ufanye ili ufanikishe jambo fulani, au pia ukae au usikae, kwa sababu kuna kitu fulani amekiweka. Aidha amepanga utoke au amepanga ubaki, uwepo, uwasaidie wenzio. Na ukishamaliza mwendo huo, nitakupangia jukumu lingine na nitakupangia wapi najua. Aidha naweza nikaamua nikakutoa ili nikuchukue ukapumzike. Hilo ni hatua pia ya Mwenyezi Mungu. Wengi tunasahau kwamba kila jambo tunafanya ni fumbo la Mwenyezi Mungu, na ukitaka kufanikiwa ni lazima ukubali kwamba lipo la kujifunza kwa wengine, na natakiwa kujifunza kwa wengine, na napaswa kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili atengeneze njia. Sisi kazi yetu ni kufuata utaratibu na kanuni, na kumwomba Mungu ili atusaidie, atulinde, na sio kupanga utaratibu ambao mimi 1, 2, 3. Unaweza kupanga mipango ya miaka 20, kumbe Mungu ashakupangia wewe utaishi miaka 5 tu na ukamaliza ukaondoka. Wala usinungunike, wala usiumie, ni utaratibu uko hivyo. Kwa maana kwamba inawezekana alivyokuondoa alikupa nafasi ili ujipange, ujifunze zaidi. Wakati mwingine atakurudisha tena, aidha anaweza kurudisha tena au kwa kuachia upumzike ufanye kazi nyingine, kwa sababu mnapokuwa wawili watatu sehemu, kina kitu fulani kinafanyika. Hata kama kuna viongozi, lazima pate watu wa kuwaongoza. Kiongozi ni dira, anaonyesha njia, lakini lazima apate watu kuwaonyesha njia na watu wa kumshauri, hii njia tunaenda kuna 1, 2, 3, kwa sababu pia hilo ni fumbo la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza zaidi, tusiwe wajuaji sana, na kuwapa ushirikiano wale ambao kama umewachagua viongozi, kuwapa ushirikiano ili waweze kusukuma malengo unayofikiria ni mazuri. Ndio maana nasema kwamba ukitaka kukosoa sawa, una haki ya kukosoa au una haki ya kutoa maoni, lakini unatoa hayo maoni wapi na kwa wakati gani, unampa nani ili yafanyiwe nini? Kutoa maoni tu sio kazi. Je, maoni nayotoa ili yafanye kazi gani na kwa ajili ya nini? Basi kama unataka yafanyie kazi fulani, kuna sehemu ya kuyapeleka, lakini ukiyapeleka kama majungu, hayo yatatengeneza kitu kingine, yatatengeneza ubaya, chuki, usda, wivu, makundi. Taasisi haitapata afya.
Inapaswa taasisi ipate afya, ipate uhai, wanaiongoza wawe na afya ya akili, kwa sababu wanalishwa habari nzuri na maoni mazuri, na wao wawe tayari kupokea maoni ili wayapeleke panapostahili. Lakini ukiyapeleka kama majungu, ukitengeneza makundi ya kushambulia, hapo utaiua taasisi. Na wale walioko madarakani wakikujua kwamba wewe una malengo mabaya, na wao wakiwa na nia nzuri, hawatakuacha salama, lazima atakufaya. Na wakikufaya unapoteza sifa. Usione ni sifa nzuri kufukuzwa kwenye umoja ambao unaishi. Sio sifa nzuri hata kidogo, ni sifa mbaya. Inaathiri kisaikolojia, itakujengea picha mbaya, itakujengea kizazi chako ulichonacho sifa mbaya. Ni vizuri ukaheshimu, kwa sababu watu walioingia sehemu sio miungu watu. Unapaswa kukusanya maoni na kuwashauri kwenye vikao halali, kwenye vikao halali. Na kama una jambo ambalo limekukereketa, wasiliana na viongozi. Kuna 1 2 3 sijaielewa, naomba nisilale nalo. Usiwe chanzo cha kuanzisha vurugu na makundi kwenye sehemu ya kazi au sehemu ya jumuiya ambayo unaishi, kwa sababu hiyo itakujengea picha mbaya zaidi kwenye maisha yako na kurudisha taasisi nyuma, na inakujengea pia ubinafsi. Wewe ni mbinafsi, unapenda kujenga mambo yako kibinafsi binafsi. Kwa hiyo hata kizazi chako unachokiongoza au ulichonacho nyumbani kwako hakitaendelea vizuri, hakitakuwa na amani, kwa sababu unatengeneza maadui watakaoendelea kukutafuna siku zote za maisha yako. Ni vizuri tukaishi kwa upendo, kwa amani, kwa kusaidiana, kuhurumiana na kupeana mawazo mazuri, kwa sababu hakuna anayejua sana. Watu wanajua kupitia watu, na watu wanajua kupitia wengi wanaozunguka. Wazo la mtu ni rutuba ya jambo fulani na ni njia ya kitu fulani. Kwa hiyo tunapaswa kupeana madini ya kuvusha taasisi ili tuvuke salama, au jumuiya tunayoongoza tuvuke salama, twende panapostahili. Usichoke kumfundisha mtu, mfundishe kadri ya uwezo wako, mwelimishe kadri ya uwezo wako, msaidie, kwa sababu hata asipokuelewa leo atakuelewa kesho. Anaweza akakuja kukuelewa tayari ameshadondoka, na akishakuelewa amedondoka, hiyo ni hatua nyingine kwenye maisha. Ndugu zangu, nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Embu tujitahidi kusaidia pale tunapokuwa, kwa mfano mzuri pale unapokuwa, waonyeshe njia pale unapokuwa, usiwe mbinafsi na utumie utaratibu mzuri wa kutoa maelezo na kutoa taarifa. Usitumie njia ya kibabe, hasira, hulka mbaya, ili kwa sababu unajua ili uwanyanyase wengine. Hapana, tumia njia sahihi, waelimishe kwa upendo, kwa amani. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awalinde.